Tuanze na Nipashe.
Mwanga wa Jamii.
Nipashe Mwanga wa Jamii wao wameandika Samia aonya UVCCM siasa za uhasama. Habari ni ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Nipashe. Lakini TMA yatoa hadhari mvua kubwa ya siku 5. Sikia ya mli zungumza bila shaka.
Kuanzia hii leo. Kuanzia hii leo hususani mikoa iliyopo ukanda wa kati, Dodoma, Tabora, Singida, lakini Pwani, visiwa vya Mafia, Morogoro ya kaskazini, Songwe, mkoa wa Ruvuma pamoja na kanda ya Ziwa, mikoa ya Geita, Katavi pamoja na Shinyanga.
No, siku 5 mvua kubwa.
Kuanzia leo tarehe ngapi? Leo tarehe 11.
11.
Tena itakuwa siku hatari. Bana, watumishi matatani madai wizi mifuko 1900 mbolea ruzuku, huku mambo bado yanaendelea. Mahakama ya kubali ombi la Sugu Msigwa kuficha matokeo vipimo vyo kwa wafungwa. Ni VVU kwa wafungwa.
Ya HIV.
Kwa mahakama ya kubali ombi la Sugu Msigwa kuficha matokeo vipimo VVU kwa wafungwa. Habari hii iko ukurasa wa 6 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wanafunzi wasomea chini ya mti madarasa yakizuliwa paa. Habari ni ukurasa wa 6. Mapema sana.
Kutokana na mvua hizo zinazoendelea kunyesha.
Ndio kwanza mwezi wa kwanza na wanaonekana hapa wanafunzi wako chini ya mti, mwalimu yuko mbele wakiendelea kupata elimu ambao wamedhamiria kuipata.
Oh.
Bwana, twende kwenye gazeti la Mwananchi. Mwananchi wao wameandika bei za vyakula balaa, waziri aeleza sababu, wananchi walia maumivu bei zikipanda mara mbili ikilinganisha na mwaka jana, maharage mchele havishikiki, shule zalia vyakula kuongezeka, gharama za uendeshaji zajipanga kuweka msimamo. Sasa tumsikilize mwenyewe kwanza Mheshimiwa Hussein Bashe hapa.
Mfumuko wa bei, na mimi nataka niseme hii na niwe well captured. Serikali ya awamu ya sita imeingia madarakani, au Mheshimiwa Rais ka take over the office akikabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, impact ya COVID. Watu wanauliza COVID inatusaidia, imetuathiri vipi sisi? Ni kuchoka kufikiri tu. COVID imetuathiri kwenye supply chain, both on export na both on import. Sisi ni net importer wa input za kilimo kwa maana ya fertilizer. Tuna import 100% as a country. Kwa hiyo rais kachukua nchi kakumbana na impact ya COVID. Lakini rais kachukua nchi kakumbana na problem ya price ya fuel duniani imepanda. Rais kaingia nchi, kachukua nchi kakumbana na challenge ya aftermath ya vita ya Ukraine na Russia, kwa sababu phosphate producer mmojawapo mkubwa duniani ni Russia, na phosphate is one of the important component kwenye mbolea. Lakini haya mambo matatu yamepelekea increase ya logistic prices, bei za kusafirisha bidhaa na meli zilipanda zaidi ya mara mbili mara tatu. Kwa hiyo cha kwanza tumeimport mfumuko wa bei kutoka nje, kwa sababu input zetu zote za agriculture kuanzia mechanization, matrekta, mbolea, viuatilifu, vyote hivi tunaviagiza kutoka nje. Kwa hiyo technically gharama zetu za uzalishaji zinafanyaje? Zinapanda. Lakini bei ya mafuta ilivyopanda, kilo moja ya mahindi kuisafirisha kutoka Rukwa ilipanda kutoka shilingi 70 mpaka shilingi 200. Kilo hii, yani nilikuwa nikisafirisha mahindi kilo moja kuyatoa Rukwa kwa wastani wa shilingi 70 80 kuyafikisha Dar es Salaam, sasa nayasafirisha kwa wastani wa shilingi 200 mpaka 220 mpaka 250.
Ni Mheshimiwa Hussein Bashe, waziri wa kilimo, akieleza sababu za mfumuko wa vyakula. Na gazeti hili la Mwananchi wameandika bei za vyakula balaa, waziri aeleza sababu. Bwana gazeti la Mwananchi, Chato ya kwa kisiki kuwa mkoa mpya, ukurasa ni wa 5.
Ndio.
Sawa
Imekuwa kisiki.
Chato ya kwa kisiki kuwa mkoa mpya, habari iko ukurasa wa 5. Lakini maofisa polisi mbaroni wakidaiwa kusaidia wahamiaji haramu, ukurasa ni ule wa 3. Sio askari polisi, maofisa polisi. Sio askari polisi.
Ofisa ni nani na askari?
Maofisa tayari wana nafasi
Wana nafasi juu ya katika jeshi la polisi.
jeshi la polisi.
He.
Yaani Yaani umeaminika, kuna nafasi pia ukawa nayo pale kulingana labda pengine na elimu yako na nini,
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana cheo fulani.
umri wako ndani ya jeshi la polisi.
Ah, okay.
Yaani umeshaaminika kwa namna fulani. Sasa maofisa hao wa polisi mbaroni wakidaiwa kusaidia wahamiaji haramu. Habari kwa kina bwana iko ukurasa wa 3. Samia asema tujibu hoja za upinzani tusipayuke. Sawa eh? Kujibu hoja na sio payuka.
Kupayuka.
Nimeipenda sana hii.
Leta hoja, tujibizane kwa hoja.
Tunakujibu kwa hoja.
Vipi, umeridhika? Ndio, hebu hapo kwanza, vipi ungefanyika hivi? Ndo mtazamo wako eh? Basi ni vizuri. Hebu ngoja tufanye wazo hili, tuyaunganishe kwa pamoja, tufanye jambo. Mnaenda njia moja.
Mapigano ya hoja wakati mwingine huwa hayaleti tija. Mapigano ya hoja wakati mwingine pia huwa hayaleti tija, kwa sababu kila mmoja atavutia
Tija.
Upande wake.
upande wake.
Si ndio maana kuna kaa pamoja. Msiposikilizana hapo ndo issue. Au unaweza ukamsikiliza lakini usielewe. Sababu anaweza asikujibu kwa mdomo na makelele, lakini akakujibu kwa kebehi ndani ya moyo wake.
Wanahabari Leo, gwiji la habari Tanzania, Rais Samia ataka mapinduzi kiuchumi, ukurasa ni ule wa pili. Lakini Dr. Mpango ataja mambo 7 kuboresha elimu Zanzibar. Dr. Mwinyi aeleza mikakati uvuvi uchumi wa buluu. Lakini gazeti la Wamachinga limeandika sekta ya elimu, afya na maji kuboreshwa, sawa eh? Lakini Samia awataka UVCCM kujidhatiti katika kufanya siasa za kisasa, kusuka hoja. Lakini Ndalichako aagiza sera ya vijana 2023 iende na mahitaji ya kasi ya sasa. Lakini Wamachinga Mwanza walia na Wagambo waibiwa mali hadharani. Tanzania yapokea msaada vifaa vya magonjwa ya mlipuko. Kuna gazeti la Jamvi la Habari wameandika Dr. Samia awapa mchongo vijana, hawataka kutumia fursa zilizopo kujikwamua kiuchumi. SMZ yatangaza mikakati kuhusu uchumi wa buluu. Tukamilishe na Majira eh. Samia awapa mbinu CCM kujibu mapigo. Ni mkutano wa kisiasa, mikutano ya kisiasa ikianza, ataka zamu za ugomvi, kutukanana katika siasa ziishe, asisitiza wanasiasa kwenda na hoja za maana. Habari iko ukurasa wa pili. Waziri Nape akipatia jibu kilio cha Pinda Majira hawa. Lakini Bashe asema bidhaa chakula vitashuka bei Machi to Mei. Habarini ukurasa wa 4. Lakini mageuzi makubwa yaja sekta ya elimu, ukurasa wa 3.
103.3 CFM Dodoma.